Siku hii ya leo. Na mtazamaji, mbali na hao mtazamaji, ni kwamba muungano wa wavuvi kaunti ya Mombasa umepinga hatua ya kubinafsishwa kwa kiwanda cha samaki cha Liwatoni. Wavuvi hao waliofika katika kiwanda hicho kutafuta ufafanuzi wamesema kwamba hatua hiyo italemaza juhudi za kuboresha sekta ya uvuvi hasa pwani. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa.
Walifika katika kiwanda cha Liwatoni wakitaka majibu kuhusu tetesi za kubinafsishwa kwa kiwanda hicho cha samaki. Wavuvi hawa wanasema hatua hiyo italemaza juhudi za kuboresha sekta ya uvuvi nchini.
Kubinafsishwa, ambayo kwetu sasa ni kama tumevunjwa makali na kurudishwa chini hadhi yetu. Hatuna shamba sisi, shamba yetu ni bahari. Na katika kila kitengo, katika kilimo, wakulima wa miwa, wakulima wa kahawa, wakulima wa majani chai wana authorities ambazo ziko na soko, ziko na processing units, ziko na kila kitu ambacho kinaweza kuboresha zile hali za wale wakulima. Na sisi matarajio yetu ilikuwa ni hii asisi ambayo iko hapa iweze kuboresha uvuvi katika eneo la Mombasa na eneo la pwani kwa ujumla.
Tuna international fishing process nyuma yetu which was funded by taxpayer money almost 6 billion kama sijakosea. Leo kiwanda hichi ilikuwa tunakitarajia kitakuja kuwapa ajira ndugu zetu mayouth ambao Kenya right now tuna explosion ya mayouth. Huu kama twajua Gen Z ambao hawana ajira, watu wamesoma lakini hawana ajira. Kwa hiyo hope yetu sisi ilikuwa kubwa kwa upande wetu wa uvuvi, kama vijana wetu leo wakishatoka maskuli na qualification zao waje waanze at least wapate ajira yao kwenye kiwanda hichi.
Hichi kiwanda tulikingojea kwa muda mrefu na hamu na gamu ya kuwa sisi tukipata hichi kiwanda kitatusaidia sisi na walio nyuma yetu na watoto wetu na wajukuu zetu. Kama sasa hii ukiangalia mtu ameenda kutafuta kazi nchi za nje, huko nje mtu ameenda kutafuta kazi na baadaye huko yaregeshwa hapa. Naambie yule mtu akiregeshwa hapa na hichi kiwanda kimepatiwa mtu binafsi, yule akirudi hapa atafanya nini?
Wanasema badala yake serikali inapaswa kuangazia ni vipi kiwanda hicho kitazalisha nafasi zaidi za kazi pamoja na kuongeza mapato ya samaki ili kuwawezesha wavuvi.
Tunafurahi sana wenzetu wana provide kiwango kikubwa cha samaki, na sisi pia tunataka kama jamii ya Pwani na jamii ya Mombasa kuprovide kiwango kikubwa cha samaki, na tuko na bahari ambao ni shamba letu, hatuko na mashamba makubwa. Tunafurahi ndugu zetu wako na majani chai, wako na sukari ambao wana provide vitu vingi, na sisi pia kama jamii ya wavuvi tunataka kuprovide something in Kenya. Tunataka hili soko libakie anda kwetu.
Wavuvi hao pia wamepinga kuvunjwa kwa shirika la uvuvi na viwanda nchini, wakisema huenda Wakenya wakapoteza ajira na kuzua msukosuko katika sekta ya uvuvi. Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.
Na mbali na hayo mtazamaji.